Athumani, we bwana we, kofi gani hilo unanipiga limevunja elementi yangu? Kanga Lubeta, Saibogi mchawi kipara, ndevu mbili. Leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndo Athumani Makofi, wala si mwingine. Kula chuma hiyo. Kabla hiyo haijapoa, kula hii nyingine inaitwa kiranga mtulizo. Athumani, huko unakoelekea sasa, jamani wewe utaniua. Na nyie baada ya kuja kunisaidia hapa, huyu bwana atanivunja fuvu huyu. Hili janaume mlenda kweli. Huyu si ndo alikuwa anajitapa hapa kwamba yeye mkonkodi kamweza Athumani. Athumani si huyo sasa. Mlambe makofi, unaomba msaada kwetu. Kalunde, maneno gani hayo unamwambia mme wangu? Sasa unataka apasuliwe fuvu. Tuliza bwika wewe. Kwanza wote ndo nyie nyie tu. Si ulikuwa unamsifu wewe mme wako kwamba kamlamba makofi matatu mfululizo Athumani. Sasa Athumani huyo amekuja sasa. Mlambeni hayo makofi aondoke. We mzee Shemtoi, Athumani mwenyewe ndo huyo amekuja. Nenda kamshikishe adabu, atamuua mme wangu. Ah, hiyo kazi ni ya Kitundu, maana yeye mwenyewe alisema anamuweza huyo bwana. Mimi bado sijaanza kazi yangu, namwachia Kitundu kwanza. Saibogi macho ya paka, upara kama tumbo la kibwengo, umekosa wa kukusaidia. Kula hii ya mwisho inaitwa kibatambuzi. Ui, hota tena nemi nakufa. Shua ini. Na wewe mzee mwenye ndevu kama filimbi za jeshi, jiandae, najua umekuja kwa ajili yangu. Naenda kukutafutia kofi jipya wewe. Kitundu, sasa umeona madhara ya kujiamini wakati unajua kabisa mtu ambaye unapambana naye ni mtu hatari. Athumani sio mtu wa mchezo mchezo, anabadilika badilika huyu bwana. Hewala, nimeamini kabisa kwamba huyu mtu hubadilika. Athumani sio mtu wa kawaida kwa kweli. Lakini mkuu, mimi nilimuweza huyu bwana, ila leo kavaa vile sijui vyuma mkononi ndo vimefanya elementi yangu ipasuke. Maandazi mmoja huyu. Wewe ndio ulikuwa unasema kwamba utawalinda wenzako. Sasa hivi umepigwa makofi mawili tu hapo, umechanganyikiwa. Subiri sasa mimi Shemtoi nikuonyeshe kwamba mimi ni mtaalamu. Huyu kijana nitamrekebisha vizuri kabisa, nyewe wenyewe mtanikubali. Jamani, mimi nafikiri sasa hivi macho yetu tuyaelekeze kwa mzee Shemtoi. Huyu Kitundu alikuwa na moto wa mabua, ulikuwa unawaka kwa kasi, lakini umezima kwa kasi. Ila huyu Athumani huyu kanipokonya pointi 3 mikononi. We Athumani, Athumani, Athumani! Sasa mkuu, tutaishije bila kafara? Na yule mtu ananifuatilia kila kona ya mtaani ninayokwenda. Pumbavu sana huyu mtu. Sasa sikiliza, mimi nitaenda mwenyewe kufuata kafara leo. Nafikiri wewe inakuwa ni ngumu kwa sababu ameikalili harufu yako na maeneo ambayo huwa unaenda. Ngoja mimi niende nikalete kafara hapa haraka. Sawa mkuu, kuwa makini, maana yule mtu hatabiriki. Toa shaka jini mahaba. Yaani leo hata ucheze vipi, sikuelewi we baba. Na kukumbuka vizuri, ulinitongoza hata sali moja halijaisha, umenisaliti. Komwe cheusi kama sumu ya panya. Sasa atakupenda nani wewe? Tulia mimi nikupe sapoti. Jamani, mimi kazi yangu naanza kesho. Yule Athumani nitampiga kimbola moja tu. Hiyo kimbola nikimpiga, zile nguvu alizokuwa nazo zote zinakwisha. Tunakuamini jeshi letu Shemtoi, wewe ndio utakuwa mwisho wa matatizo haya. Sasa hapa nijibadilishe, niwe binti mrembo sana, ili nikiingia humo klabu lazima tu mtu atanishobokea. Kanga Lubeta, nasikia harufu ya jini. Kuna jini kaingia humo, ngoja nimtafute. Hi, jini tena? Yaani kwa staili hiyo we baba, hatutawezana. Tena nishamuona pumbavu zake. Jini Mwajuma Komwe kajibadilisha kawa binti mrembo. Lazima niende nikamharibie. Jamani, huyu baba nye mbona mambo mengi? Anajifanya eti kaona jini, kumbe kijana mke kile anakifata. Jini Mwajuma Komwe, nishakunusa, nimekugundua wewe ni jini. Pumbavu zako, usijifanye piskali, kula chuma hiyo.
Uwi, jamani huyu baba mbona ananipiga bila sababu? Pumbavu zako Mwajuma Komwe, wewe ni jini. Sasa leo nitakuumbua mbele za watu. Kula chuma hiyo. Wewe mzee, mbona unampiga huyo binti? Kuna shida gani hapo? Mimi nahisi huyo baba atakuwa amechanganyikiwa, maana ameanza muda kweli kumlamba makofi dada wa watu. Kofi la pili hilo anampiga. Tulizeni mshono nyie, hamjui kinachoendelea hapa. Huyu ni jini. Leo nataka nimuumbue. Mwajuma Komwe, leo nakuumbua. Eti wewe jini, hivi wewe baba umechanganyikiwa? Yaani unashobokea shobokea tu watu unawaita majini. Unanijua mimi nilikotoka? Kanga Lubeta, sasa leo hapa itajulikana wewe ni jini au si jini. Kula mpeleso hiyo. Jamani, naombeni msaada, huyu baba ataniua. Jamani, hii baa haina security. Security wako wapi? Iteni security waje wamtoe huyu babu, atamuumiza dada wa watu. We mzee, mbona unaleta fujo? Kama ushalewa toka nje. E bwana we, mie sijalewa. Yaani hapa sitoki hadi kieleweke. Huyu jini lazima nimuumbue leo hapa. Huyu ni jini. Jini la nyoko, tena ukome. Sitaki unifuatilie we babu. Afande, mchukueni bana mumpeleke huko nje. Shuaini, hapa mie hani kamati mtu. Na leo hapa lazima kieleweke. Nimekwambia wewe ni jini na lazima nikuumbue. Kula hii moja inaitwa mkuki kuinama. He, jamani, amebadilika. Kumbe ni jini kweli.
Mungu wangu jamani, jini limetoka wapi tena?
Jamani, pumbavu, jini fuvu, leo nimekuumbua. Kula hii moja inaitwa bwatuka bwatuka. Jamani, mzee wetu Shemtoi yupo tayari kuanza kazi. Sasa tunampataje Athumani? Mimi nahisi kwa sasa Athumani atakuwa yupo baa. Kama mzee Mtoi anaweza kwenda kuifanya kazi yake huko, basi aende tu. Tawile, Waswahili wanasema kwamba mchagua jembe si mkulima. Mimi sehemu yoyote tu naenda kumalizana na Athumani, hata huko baa. Shemtoi mzee wetu, ila baa kuna mambo mengi. Kwa nini usikutane naye sehemu nyingine ya wazi? Kitundu, sehemu ya wazi ya wapi tena? Swala la kumpeleka Athumani sehemu ya wazi ni mchakato mwingine tena, unahitaji muda. Ni bora aende tu huko baa akamalizane naye fasta fasta. Tawile, huyu binti ana uwezo mkubwa sana wa kupambanua mambo. Swala langu mimi halihitaji uwanja mpana, hata huko baa naenda kumaliza kazi. Maana mimi ninachohitaji ni kwenda kumpiga kimbola cha kummaliza nguvu yule bwana. Basi kama ndio hivyo, sisi tukuruhusu Shemtoi uende ukamalize kazi yako huko. Nipeni dakika mbili tu, nitakuwa nimerudi hapa. Hii Shemtoi, mimi nitakuwa mjinga kiasi gani eti niseme nimemfuata Athumani tu huku ba? Kwa kiu hii niliyokuwa nayo sijapiga pombe muda mrefu. Waiter, nipatie mbili za baridi. Halala, kumbe Shemtoi naye ni mlevi. Kanga Lubeta. Shemtoi, mchawi mlevi, nipo hapa Athumani Makofi, agiza tatu tunywe wote. Yule bwana kumbe naye ni mlevi mzuri eh? Japo ni adui yangu, ila ngoja nijumuike naye katika hili. Waiter, ongeza ya tatu. Vipi mkuu wangu, mbona umerudi kinyonge? Jini Mahaba, we acha tu, mambo ni ya moto sana. Yule bwana kumbe ana uwezo wa kugundua mtu hata ukijibadilisha. Nilijibadilisha kuwa binti mrembo sana, nikaingia pale klabu, lakini cha kushangaza alikuja pale na kuanza kunilamba makofi, yakanishinda, nikaamua niondoke. Jamani, yule mtu ni mtu wa aina gani? Mbona anatunyima amani? Athumani, yani natamani nimkamate nimvunjevunje yule mtu. Tuliza hasira Jini Mahaba. Kwanza kinachofuata ni kumdhibiti yule mtu ili tupate uhuru mkubwa wa kuchukua makafara. Athumani chanika chanika ya mwana, chanika chanika ya mwana, chanika chanika ya mwana. We mgoshwe, kunywa pombe.
Shemtoi, mchawi mlevi, ndo amekuagiza wewe uje unipige kimbora. Wachawi wameisha kwa kweli. Tupige pombe Shemtoi. Tupige pombe ya Shumani. Yaani kosa lao la kwanza kunambia mimi nikutane na wewe ba. Kunywa pombe ya Shumani, pesa ipo. Ikiisha tunaagiza nyingine. Ashumani. Shemtoi.
Mkuu, Shemtoi alituahidi kwamba ataifanya hii kazi kwa dakika moja. Dakika ya pili atakuwa amerudi hapa pangoni. Lakini mbona imekuwa tofauti? Masaa yanakwenda sasa, hatumuoni akirudi hapa pangoni. Kweli kabisa, muda sasa umekwenda, tofauti na vile ambavyo ametuahidi.
Ndugu zangu, kupambana na Athumani ni kazi kubwa ile. Nyie wenyewe mnajua. Hawezi akaimaliza ile kazi kwa dakika moja. Tumpe muda zaidi.
Mkuu, ila yeye mwenyewe ndo alisema kwamba dakika mbili nyingi atakuwa tayari kashamkalisha Athumani chini. Jamani, acheni tumpe muda kidogo. Mimi mwenyewe namuamini sana mzee Shemtoi. Anaweza akamkalisha kweli Athumani. Ila jamani, wewe mwanaume ni muoga. Toka siku ile Athumani alivyokutisha kidogo, hujarudi tena hapa nyumbani kwangu. Leo ndo unarudi.
Karaba, we mwenyewe unamjua vizuri yule bwana. Yaani akikupiga kofi lake moja ni bora uunguzwe na chuma cha moto.
Mpinda mbavu, mimi nategemea kuwa na mwanaume jasiri na sio muoga muoga. Naomba mara nyingine akija hapa usimuogope, pambana naye.
Sasa hivi nataka nijifunze ukatili. Yule bwana hawezi akatuletea utemi mpaka kwa madem zetu. Nitapambana naye.
Ehe, hayo ndo maneno ya kijasiri na ya kiume. Pambana na Athumani wewe, usimuogope. Yeye ni nani bwana hapa kijijini? Mkuu, sidhani kama tuna muda zaidi wa kumsubiri mtu ambaye hatujui anafanya kitu gani huko alipo.
Kiukweli hapa ni zaidi ya kusubiri. Lazima tumfuatilie Shemtoi, tujue anafanya nini huko.
Hata mimi nashauri hivyo. Mmoja kati yetu aende akaangalie ameishia wapi Shemtoi.
Nani ataenda sasa?
Acha niende mimi.
Ashumani, Shemtoi.
Mungu wangu, siamini hiki ninachokiona. Yaani Shemtoi, kitu tulichokuagiza ni tofauti na unachokifanya. Sisi tumekuagiza uje umdhibiti huyu mtu. Kwa nini unakaa naye meza moja alafu mnalewa mnafurahi kabisa? Hujui kwamba huyo ni adui yetu?
Shemtoi, mimi kama Athumani Makofi na kuamuru, nyanyuka nenda kamlambe makofi Kalunde aondoke, anatupigia kelele hapa. Imeisha hiyo, haina mbambamba. Mlambe kofi moja linaitwa kichechema, aende akachecheme mbele kwa mbele huko.
Shemtoi, sitaki kuamini kama unatii amri za Athumani.
Kalunde, nataka nikupige kofi moja linaitwa nikilewa sitaki usumbufu. Kula chuma hiyo.
We Shemtoi, hivi unajua unachokifanya ni usaliti? Tena ni usaliti mkubwa, unatusaliti wazi wazi. Yaani tumejichanganya sana kukuamini. Mlevi mkubwa wewe Shemtoi.
Babu yangu Shemtoi mlevi, baba yangu Shekiondo ndo kabisa alikuwa mlevi kupindukia. Alafu mimi nisiwe mlevi? Kwanza nyie wenyewe ndo mmejichanganya kuniagiza mimi nije nifanye kazi kilabuni. Yaani mimi nikiona pombe nachanga nikiwa. Kula chuma hiyo.
Kanga Lubeta Kalunde, Shemtoi, mpe vyuma huyo, mpe vyuma. Shemtoi, nikupe onyo tu kwamba ukitoka hapa kirabuni utajua pa kwenda. Sitaki kukuona pale kilingeni kwetu, usikanyage.
Ah, wewe usinitishe. Kwanza hujanileta mjini wewe.
Sasa wewe simbishi, njoo tu pale pangoni, wewe kanyaga uone. Haya makofi ulionipiga utayalipa, na sio makofi tena. Nitakufunua hilo komwe lako kama frampeni la kukangia chipsi.
We Kalunde, mtu mzima atishiwi nyau. Kula chuma hiyo. Pumbavu, kakimbia Kalunde. Angeshubiri dakika tatu mimi nimchakaze mashavu yale. Ashumani. Shemtoi, kazi nzuri, umemshikisha adabu, ataenda kusimulia huko pangoni. Njoo tuendelee kupiga kamnyweso. Huyu Kalunde naye mbona anachelewa kurudi?
Tuseme huko kuna matatizo makubwa sana.
Yaani mimi kwanza nilikuwa na washangaa, mnamruhusu Karunde aende huko wakati mnajua kabisa Karunde ana jini mahaba. Jini mahaba akimpanda huko alipo, unajua atarudi hapa haraka, ataanza kutafuta wanaume wa kumtoa ugwadu. Huyu naye mawazo yake potofu. Unasema potofu kwa sababu yanakuuma. Wewe si unamtaka Karunde? Sasa wenzako huko wanamkamia, wanamshona. Sasa utajua hujui.
Hebu acheni hizo story, mnataka muanzishe ugomvi tena hapa. Tuwe na subra, tumsubiri huyu Karunde, atarudi tu hapa.
Jamani, ndugu zangu, mambo yamekwenda ndivyo sivyo.
Kivipi tena? Shemtoi amepata matatizo?
Mara mia angepata matatizo, lakini hapa ninavyowaambia sasa hivi Shemtoi yupo meza moja na Athumani, wanakunywa pombe kama hawana akili timamu, na amenilamba makofi mimi. Unasemaje wewe? Kwa hiyo Shemtoi ametusaliti, yaani tulichomwagiza sisi hajakifanya, anakunywa pombe.
Ila mimi niliwaambia huyu mzee Shemtoi, yani kwa jinsi alivyo tu muonekano wake anaonekana ni mtu mlevi mlevi. Sasa huyu atamweza kweli Athumani? Matokeo yake ndo hayo. Baada ya kwenda kumdhibiti Athumani, wanakaa meza moja wanakunywa pombe. Ah.
Habari ndio hiyo ndugu zangu, yaani hapa tusiwaze kabisa kwamba kuna mtu tumemwagiza kazi anamdhibiti Athumani. Hakuna, hakuna mtu kabisa.
Yaani mimi bado siamini hiki unachonieleza Karunde. Kwa hekima alizokuwa anazionyesha Shemtoi, sidhani kama anaweza kufanya hicho kitu. Bado siamini kwa kweli. Ngoja niende nikamshuhudie mwenyewe kwa macho yangu.
Hakuna kitu atakachoenda kukipata mkuu wetu zaidi ya makofi. Wale watu wamechanganikiwa kwa kweli, wanatia makofi kama hawana akili timamu.
Mpe chuma mpeleso, ai mpeleso, ai mpe chuma mpeleso, ai mpeleso. Athumani Shemtoi. Ila Shemtoi huna akili timamu. Pumbavu zako mchawi Shemtoi, msaliti. Acha niwe mshaliti mbele ya pombe tena we. Shemtoi, hiyo ndo kazi niliyokuagiza.
Ashumani, zamu yako ya kutia mtu makofi. Mimi niliyomtia Karunde anatosha. Zamu yako Bungubungu huyo amekuja. Tia makofi mtu aondoke.
Bungubungu, nimepewa nafasi ya kukuramba makofi na Shemtoi. Siwezi kuacha hii fursa. Shemtoi msaliti, mchawi mlevi, na kuja kukulamba makofi Bungubungu. Hivi we Shemtoi, ujinga gani huu unafanya wewe? Ashumani, tia mtu makofi aondoke huyo. Bungubungu, saizi naona umekosa wachawi, unaniletea walevi wenzangu, tunapiga kamnyweso kama kawaida. Kula chuma hiyo. Kanga Rubeta, bado upo tu umesimama. Kula hii moja inaitwa kibata mkwachuo. Ah, kunyangisi, Shemtoi ametuuza.
Mgoshi, muongeze mpe vyuma huyo, atarudi tena.
Ah, kuda dadadeki. Shemtoi, usije kwenye kambi yangu wewe. Pumbavu kakimbia. Bungu bungu, mimi ndo mtaalamu. Shemtoi kashakuwa wangu sasa hivi. Shemtoi,
Ashumani. Pole sana Karunde kwa makofi uliopigwa na Shemtoi.
Hiyo pole ya mchongo hiyo Karunde, usikubali. Huyu anakudhihaki tu. Ulivyokuwa unachelewa kurudi hapa pangoni, alikuwa anasema eti huko ulipo umepandisha jini mahaba, wanakushona, wanakukamia.
Mimi nilijua tu. Hivi wewe huwa unanichukuliaje? Sasa kwa taarifa yako, mimi nikwambie tu, sina jini mahaba wala nini. Nafanya makusudi. Nikimtaka mme wako Kitundu, najifanya na jini mahaba, namchukua, anaenda kunitoa upweru. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nalijua hilo kwamba wewe unaigiza, huna jini mahaba wala nini. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, mimi na wewe sasa hivi ni maadui na sitaki nione unamsogelea tena mme wangu.
We Malikia, acha kumtisha mwenzako wewe.
Eti anajua mimi namuogopa. Mimi sikuogopi hata kidogo, na nikiamua hata sasa hivi napandisha jini mahaba.
Namchukua mume wako naondoka naye.
Kalunde, kama vipi pandisha, pandisha jini mahaba twende tukazagamuane.
Kitundu, acha sifa. Acheni sifa nyie, mnajua tupo kwenye matatizo.
Jamani, nimeamini sasa kwa macho yangu na kwa makofi kwamba wale mabwana wanawasha moto na wapo pamoja, wanalamba makofi kama hawana akili timamu. Sasa tunafanyeje? Shemtoi! Jamani, kwa hiyo Shemtoi naye sasa hivi analamba makofi kama Asumani au vipi?
Mimi naona Shemtoi mkono wake ni mwepesi kuliko hata Asumani. Analamba makofi yule babu. Haka kanaropoka tu. Ushawahi kupigwa kofi na Athumani wewe? Hebu tuliza mshono wewe. Naongea na wewe, naongea na mkuu.
Washaanza kugombana hawa. Yaani hawajali kwamba sisi tupo kwenye matatizo, wapiga makofi wameongezeka, wao wanagombana tu. Jamani, hebu tuache marumbano yasiyokuwa na tija. Mnajua kabisa kwamba tupo kwenye matatizo. Itabidi tuanze kuwaza upya kwamba tunafanya nini. Kwanza Ratifa yuko wapi? Maana wiki sasa inapita sijamuona hapa pangoni.
Mimi mwenyewe nashangaa Ratifa atakuwa amekimbia hii vita. Maana ni muda sasa hata mimi sijamuona hapa kilingeni.
Tumwache Ratifa kwanza, hana msaada na sisi tena. Tuweke mipango mingine ya kupambana na hawa wapumbavu Athumani na Shemtoi. Ratifa, niahidi kwamba utaacha uchawi. Kwanza uendani kabisa na uchawi. Binti mrembo kama wewe haufanani kabisa kuwa mchawi.
Niamini bebi, mi uchawi nimeacha, na ili kukudhihirishia hilo, nina wiki sasa sijaenda kilingeni. Yaani maana yake ni kwamba mimi na uchawi tena basi.
Binti, mimi ndo Shemtoi wewe. Huwezi ukanifananisha na hawa viburuzi wengine. Mimi niko moto kwenye mapenzi.
Ila wewe Shemtoi jamani, mimi si shemeji yako. Athumani kasema unilinde, yeye kaenda msalani, unanitongoza tena.
Kuna kale kawimbo kale nakashikiaga, wanaimbaji wale? Nashikia inaga ushemeji tunakulaga. Nashikia inaga ushemeji tunakulaga. Unakajua eh?
Ndiyo, naujua huo wimbo. Hata hivyo bwana Shemtoi, wewe naona upo vizuri. Huyu ndugu yako huyu Athumani msaliti saliti. Yaani sasa hivi anakwambia anakupenda, mara sasa hivi anakusaliti. Mimi mwenyewe nimemchoka.
Sasa mimi si msaliti kama yeye, nitakupa mizagamuo mwanzo mwisho. Halala, we Shemtoi, ujinga gani huo unaofanya na shemeji yako?
Mimi mwenyewe nilimwambia ila hataki kunielewa, ananitongoza.
Ashumani, huyu demu wewe umwezi, niachie mimi. Kanga Lubeta, nimekupa rifti, unataka kupiga na honi. Kula hii moja inaitwa mtepwete. Ashumani, mimi ni rafiki yako Shemtoi, mbona unanirundika kofi zito kiasi hicho? Kanga Lubeta Shemtoi, mimi sina rafiki. Kula hii moja inaitwa kibiriti upele. Ashumani, mimi sijaja kiugomvi hapa, nimekuja tumwagilie moyo. Vipi tena rafiki yangu, mbona unanisiliba makofi? Kanga Lubeta, shua ini wewe, unataka kumwagilia moyo mpaka kwa mademu zangu. Kula hii moja inaitwa kibenga utumbo. Mgoshi, hiyo kibenga utumbo mbona sijaielewa? Bwana, inatikisa hadi maini tumboni. Ka. Mie naitwa Athumani Makofi. Shemtoi, leo umetumbukiza kichwa kwenye mtungi wa makofi. Kula chuma hiyo. Bwana Ashumani, hivi tuna ugomvi mwingine au ni kwa sababu ya huyo demu tu? Hayo makofi bwana, utantoa meno. Pumbavu, kunichukulia demu wangu ni sawa na kumwaga pombe ya mlevi. Leo na kuchakaza mashavu leo. Kaka kaka, kunyangishi. Hapa nikishubirishana hapa, huyu bwana atantoa meno. Pumbavu zako Shemtoi, mimi siwezi kuwa na rafiki mchawi kama wewe. Mkuu, Shemtoi niacheni mimi, nitapambana naye na mmudu. Haiwezekani atusaliti.
Wewe cha uoga wewe, utamweza Shemtoi? Shemtoi saizi anapeleka moto kama Athumani tu. We mwenyewe ukipigwa kofi moja ushakimbia. Ila wewe Karunde unamdharau sana mme wangu. Siku atakuja kuwaonyesha maajabu huyu, mtamkubali tu. Heti mtamkubali saa ngapi? Hivi ukiambiwa ulete wanaume majasiri utamleta na Kitundu?
Ha, hizo ni dharau sasa Karunde. Jamani, hebu acheni hayo mambo kwanza. Huu upepo unaashiria kwamba kuna mtu anakuja hapa pangoni.
Shemtoi tena, umefata nini hapa kilingeni kwetu? Fedhuli mkubwa wewe, nilikwambia usikanyage hapa.
Shemtoi, wewe umetusaliti. Umefata nini tena hapa? Ni kweli mimi ni mshariti, lakini naomba mnisamehe jamani. Kitu ambacho mlikuwa hamkifahamu, mimi nikiona pombe huwa nachanganikiwa akili. Sasa ile sehemu ambayo mnitaka nikakutane na Asumani ina pombe, hicho ndo kilichoharibu. Ila mimi si niliwaambia kwamba huyu bwana wakutane msitu wa mizimu, huko ndo atamdhibiti vizuri, mkawa mnabisha. Oh, wakutane tu huko huko ba. Alafu wewe mwenyewe Shemtoi ndo ulikuwa unataka kwenda huko.
Yaani Shemtoi umetukosea sana. Kwa umri na hekima uliokuwa nayo, hatukufikiri kama ungefanya huo utumbo.
Mimi mwenyewe nilishakukatia tamaa Shemtoi. Ulichokifanya ni upumbavu mkubwa.
Jamani, naombeni mnisamehe, alafu mnipe nafasi nyingine ya upendeleo ili nifanye kazi yenu sasa. Nawaahidi sitawaangusha tena. Hatuwezi kukuamini tena Shemtoi. Kumbuka umenilamba makofi mangapi mimi.
Tumpeni nafasi nyingine kwa sababu ameyatambua makosa yake. Nafikiri ataifanya hii kazi vizuri sasa.
Asante sana mkuu kwa kunipa nafasi nyingine, na niwaahidi tu safari hii nitafanya kazi kwa kisasi, kwa sababu yule bwana kantia makofi 4 mfululizo. Sasa na mimi nataka nimuonyeshe kwamba mimi ndio Shemtoi. Sasa hivi mapambano yatakuwa kwenye msitu wa mizimu, sio baa tena. Hewala, na kazi nitaianza sasa hivi hapa. Naomba mmoja kati yenu aende akamchokoza Asumani afike kwenye msitu wa mizimu, na mimi nitakuwa namsubiri huko ili nimuonyeshe cha mtema kuni.
Kitundu, nenda kamchokoze Athumani, mvute hadi msitu wa mizimu ili Shemtoi akamalize kazi.
Kazi rahisi sana hiyo mkuu. Jamani, na mimi natangulia msitu wa mizimu. Nataka nikamnyooshe yule bwana, nina hasira naye.
Athumani, wewe ni mjinga kama wajinga wengine. Sasa kama kweli wewe ni mwanaume na unajiamini, tukutane msitu wa mizimu. Nataka nikakuonyeshe kwamba mimi ni kidume na wewe ni kama Mariam Kiuno tu kwangu. Halala, Kitundu, saibogi macho ya paka. Huyu bwana mbona antilia matusi? Anajiamini nini huyu? Sasa ngoja nimfuate huko huko nikamwonyeshe cha mtema kuni. Saibogi, umechokoza nyuki, pumbavu zako nakuja. Katika msitu huu nitaacha historia kubwa sana na lazima iandikwe kwenye vitabu. Huyu bwana akija hapa nitamfanya kitu kibaya, nitamgeuza jiwe na asipate mtu wa kumsaidia milele. Yaani kwanza naona kama wanachelewa, nataka nifanye hii kazi haraka sana nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Shemtoi, kumekucha, kumekucha. Yule bwana yupo njiani anakuja. Acha aje. Yaani kwanza hapa naona anachelewa. Nina ushongo naye huyu bwana. Athumani, tulikuwa marafiki wa muda mfupi sana. Sasa hivi ni maadui. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi na wewe kweli hatuwezi kuwa marafiki kamwe. Nataka nikupige kimbora moja inaitwa kimbora mpekenyo. Ala, mbona imekataa?
Kanga Lubeta, kweli hicho ni kimbora mpekecho. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi Athumani Makofi ni moto wa kuotea mbali.
Allah! Allah!
Kunyangisi, Shemtoi kageuzwa nyani. Hapa sio kwa kukaa hapa.
Tulia wewe Shemtoi, umeyataka mwenyewe hayo, kwa sababu Bungubungu na wenzake wamekuambia kwamba Athumani Makofi sio mtu wa mchezo, sio mtu wa kuchezea chezea. Sasa wewe umevamia msitu wa vibwengo na hakuna mtu wa kukusaidia.
Kangalubeta Shemtoi, mchawi sokwe. Sasa hapa hakuna wa kukusaidia. Mimi naondoka kwenda kumwagilia moyo pumbavu zako wewe. Ndugu zangu, tuwe na imani na Shemtoi. Safari hii amekwenda kikazi zaidi, kwa hiyo tutegemee ushindi mkubwa.
Mimi mwenyewe nina imani na Shemtoi kwamba anaenda kuimaliza kazi haraka iwezekanavyo.
Mimi kwa upande wangu siamini kama Shemtoi anaweza kumdhibiti Athumani, hivyo tusitegemee ushindi mara zote. Kashaanza kutuchawia na huyu. Wote tunatakiwa tuwe na imani ya ushindi. Mbwa wewe. We Kalunde, mbwa bibi yako mza babako, sio mimi, na ukome kuniita mbwa.
Jamani, mmeanza tena mambo ya ugomvi hapa. Athumani, huyu bwana huyu. Ah!
Vipi tena Kitundu, imekuwaje huko?
Ndugu zangu, yaliyotokea huko, yani sijui nianzie wapi kusimulia, lakini niwaambie tu kwamba Athumani ni nyang'au, tena nyang'au la kukaa nalo mbali kabisa. Kamgeuza yule bwana, kamgeuza sokwe.
Kitundu, unajua sisi hatukuelewi. Hembu ongea kama mwanaume, punguza kitetemo, tuambie ni nani kageuzwa sokwe kati ya Athumani na Shemtoi?
Athumani amemtengenezea historia ya kutisha sana Shemtoi. Maana kwanza amenifanya mimi niamini kidogo kwamba Shemtoi alikuwa kwenye kasiri ka usokwe. Maana amemtoa kama alivyo, vile vile alivyokaa, photocopy katika hali ya usokwe.
Toba, kwa hiyo Shemtoi kageuzwa sokwe jamani, Mungu wangu. Lakini mimi niliwaambia kwa hali ambayo nilikuwa naiona kwa Shemtoi, niliona kabisa kwamba yatamkuta mambo mazito na hataweza kumdhibiti Athumani kamwe.
Ui, Athumani ni nyang'au gani wewe? Tuliza masheta Kitundu. Changamoto nyingine hii imejitokeza. Lazima tujue tunaitatuaje. Karaba, ila mimi ujue bana utaniua kwa kweli. Yaani kwa uzuri huu uliokuwa nao mimi nachanganikiwa kabisa. Nachanganikiwa.
Mi mwenyewe nakuelewa sana Nondo, ila we mwanaume tatizo lako ni moja tu, muoga. Yaani siku ile umepigwa kikofi kimoja tu na Athumani, huyo umekimbia.
Sasa hivi bwana nataka niwe mnyangindo. Yaani simuogope Athumani wala nini. Akija hapa mimi tunapigana kwa kweli. Siwezi kuacha demu mkali kiasi hiki kwa sababu ya Athumani. Ah, we.
Tena mimi napenda sana wanaume majasiri, ila muoga muoga akusimtaki.
Karaba, sitaki kuamini kama unanisaliti na Nondo. Sitaki kuamini kabisa. Karaba, na mimi sitaki kuamini kama mpinda mbavu ananiibiaga demu wangu hapa.
Nisikilizeni kwa makini nyie. Nyie wote ni viburuzi wangu. Kwani nyie hamjui kwamba mimi nina jini mahaba? Siwezi kukaa na kiburuzi kimoja.
Ah, Karaba, sasa kwa nini ukutafuta mwanaume mwingine? Ni bora utafute mwingine kuliko huyu mzee mpinda mbavu huyu. Nondo, naomba tuheshimiane. Mimi nimekuzidi kila kitu, kiuchawi, kiumri, kipesa, nimekushinda wewe. Karaba, pumbavu zako, nimekufuata wewe hapa. Mimi nikilewa na kuwa na upwiru, nataka unitoe upwiru Karaba.
Nondo, mpinda mbavu, kazi kwenu sasa. Atakayeweza kumdhibiti Athumani akaondoka hapa ndiye atakayekuwa mume wangu. Na hicho kigugumizi kimetoka wapi? Nondo, sija kuzaa ukiwa na kigugumizi mwanangu. Umetoa wapi hilo tatizo?
Mama, ni Asumani huyo.
Athumani tena kakufanyije mwanangu mpaka ukawa na kigugumizi?
Athumani ni katili kwa kweli. Amenilamba makofi matatu mazito. Ili la mwisho ndo limenifanya niwe na kigugumizi.
Lakini Nondo, nilikwambiaje mwanangu kwamba tuliza kipembe mnato, tuliza kipembe mnato wewe mtoto. Achana na Athumani kabisa. Mimi mwenyewe kanilamba kofi yule hadi nikajisikia kizunguzungu, nikakimbia nikarudi huku nyumbani. Si nimekwambia mimi, lakini hukunisikiliza. Bado unamfuatilia tu Athumani kwenye anga zake. Unataka akuue.
Mama, yani mimi kiukweli sasa hivi Athumani nitamuona kama kituo cha polisi.
Kwa hii hali uliokuwa nayo nahisi umejifunza kitu kwamba Athumani sio mtu wa kuchezea chezea. Tuliza kabisa kipembe mnato mwanangu.
Mama, sasa vipi kuhusu hiki kigugumizi? Sitapona tena.
Hapo dawa yake nafikiri hadi nikulambe kofi lingine tena ndo upone.
Kofi lingine tena jamani, hapa penyewe mashavu yanawaka moto. Mnataka mniongeze kofi lingine? Kama ni mwanamke aisee, ni bora nitafute mwingine. Karaba atakuja kuniua, atakuja kufanya nife mimi. Maana yule jamaa Athumani sio anaramba makofi, ila anatwanga. Tukisema anaramba tunamuonea. Yule bwana anatwanga makofi. Sasa ya nini nife? Ya nini nife kwa sababu ya mwanamke? Mwanamke mwenyewe kiruka njia yule, anaonekana na mabwana zaidi ya mmoja, mara Nondo, mara mimi, mara Athumani, haeleweki, sijui huko ana wanaume wengine. Ni bora niachane naye kwa kweli. Jamani, nimemleta ndugu yetu Shemtoi kama mnavyomuona hapo. Hiyo ndo hali ambayo amekuwa nayo kwa sasa. Sasa mjadala uliokuwepo ni kwamba tunamsaidiaje ndugu yetu Shemtoi, maana hii hali sasa inakoelekea ni kugumu zaidi.
Yaani unajua mimi namwangalia mara mbili mbili, simmalizi. Shemtoi huyu aliyekuwa anajitapa hapa mbele yetu kwamba yeye ni kidume, Shemtoi dume la mbegu, atamsimamisha Athumani kwa dakika 2. Yaani leo hii amegeuzwa sokwe. Mimi mwenyewe nashangaa sana na sijui tunamsaidiaje, maana hapa matukio kama haya yametokea saizi ni zaidi ya mara 5. Watu wamegeuzwa mbwa, mbuzi, kuku, tumeshindwa kuwasaidia sisi wenyewe. Sasa huyu sokwe tutaweza kweli? Malkia, tusimkatie tamaa mwenzetu. Mimi kama Kalunde, ushauri wangu ni kwamba itabidi tumtafute tena Athumani aje amsaidie huyu mtu. Yaani la sivyo hatutaweza kumsaidia na hata tokea mtu akuja kumsaidia hapa. Msaada wake huyu upo kwa Athumani tu peke yake. Najua inakuwa ni dharau kubwa sana kwenda kumwomba tena Athumani msaada aje amsaidie Shemtoi, maana anatuona sisi hatuna akili, kwa maana yani anatusababishia matatizo, alafu sisi wenyewe tunashindwa kuyatatua, baadaye tunamtafuta tena yeye aje atusaidie. Unaona kama ni ujinga eti eh? Huyu naye mafuta kweli. Unajua mimi sijamuelewa. Mara aseme kwamba tumtafute Athumani aje amsaidie, mara aseme tena sijui kumtafuta Athumani ni dharau, tunajishusha. Sijakuelewa mimi. Kuwa na kitu kimoja kinachoeleweka bwana. We mjinga usiniendeshe, maana we mwenyewe umeshindwa kutoa ushauri hapa.
Washaanza kugombana hawa pumbavu. Jamani, hebu tuache ugomvi kwanza. Tukubaliane kitu kimoja. Je, tumtafute tena Athumani, tumuombe aje amsaidie huyu bwana, ama tutafute njia nyingine? Lakini nasikia kama kuna sauti ya upepo, nafikiri kuna mtu anaingia hapa pangoni. Ngoja tumuone ni nani huyo. Mzee Mnoge, bora ulivyokuja mzee wetu, maana tupo kwenye matatizo mazito sana na hatujui tunafanya nini. Kama unavyoona hapa, ndugu yetu Shemtoi amegeuzwa sokwe na Athumani.
Pumbavu, wale vinyamkera wako nishawatia makofi na sijui kama watarudi tena hapa. Sasa kilichobaki ni wewe kunitoa upwiru. Nataka nikuzagamue Karaba. Athumani, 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 usinipandishe mashetani yangu. Nimekwambia sikutaki, ondoka hapa nyumbani kwangu.
Mimi nakutaka na siondoki hapa mpaka unitoe upwiru. Siondoki Karaba, nataka unipe mizagamuo.
Athumani, unajua sitaki unipandishe hasira. Nataka nikwambie leo uwe muelewa kwamba mimi sikutaki, na mimi na wewe sasa hivi ni maadui. Mimi ni mchawi, wewe una vita na wachawi. Kwa hiyo mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Ondoka.
Mimi nimekwambia siondoki, na hapa sisogezi hata hatua moja. Lazima nikuzagamue Karaba. Kanga Lubeta, umenikimbia. Unajifanya mzuri sana Karaba, kumbe unanuka kikwapa. Karaba mnuka kikwapa. Pumbavu zake amenikimbia. Ngoja niende zangu klabu nikamwagilie moyo. Ratifa, yani kwa jinsi ulivyo mzuri, Na mimi ninavyokupenda. Akijitokeza mtu akaleta masuala ambayo hayaeleweki kati yetu, yani katikati ya mapenzi yetu, nitamfanya kitu kibaya, nitampiga ndosi za hatari huyo mtu hadi namuonea huruma.
Haiwezekani bebi, watu wanakuogopa wewe ulivyo limbavu hivyo. Hakuna mwanaume ambaye ataweza kunisogelea alafu anaona kabisa wewe upo, lazima aogope. Wewe limbavu unaweza ukapiga mtu mpaka akafa.
Na kitu ambacho hujakijua labda kuhusu mimi Ratifa, mimi napiga ngumi za hatari. Unazijua ngumi za hatari? Maana nimejifunza ngumi kwenye jimu ya Michael Tyson. Kwa hiyo mtu akijichanganya nikampiga ngumi yangu moja tu, basi huo ni msiba.
Bebi, unaniogopesha, usije ukaja kunipiga na mimi.
Naanzaje kukupiga mpenzi wangu? Mimi nimejifunza ngumi ili nikulinde wewe, sio kukupiga. Hapana. Sasa nisubiri hapa, naenda msarani hapo mara moja. Sasa ole wako nikukute na mwanaume hapa. Ila Shemtoi huyu unajua ni king'ang'anizi sana huyo mtu. Hana uwezo wa kumdhibiti Athumani, na mimi namjua vizuri kabisa. Shemtoi hana uchawi wa kumzidi Athumani, lakini ni king'ang'anizi tu huyu mjinga. Na mimi nimemwambia, mimi ndo mzee pale kijijini, wananijua kabisa. Mimi ni ndo mchawi wa wachawi wote pale kijijini kwetu. Kama mimi nimeshindwa kumdhibiti Athumani, yeye anaweza. Lakini kwa sababu yeye ni kihelehele, aliamua kuja huku. Sasa hayo ndo matokeo yake.
Kweli kabisa mzee Mnoge, swadakta, sisi wenyewe ndo tumelijua hilo sasa hivi kwamba huyu mtu alikuwa hana uwezo wowote wa kichawi, ila ni kiherehere chake tu. Sasa mjadala wetu hapa ni kwamba tunawezaje kumsaidia huyu mtu, maana tayari yalishamkuta.
Kwanza kabisa mimi halijanileta hilo hapa, na kingine sina uwezo wa kumsaidia huyo bwana na sina ushauri. Lililonileta hapa ni kwamba mkuu Bungubungu, naomba tuongozane twende hadi kwenye kambi yangu ya kichawi. Nataka niende nikakuongezee nguvu na uchawi wa kumdhibiti Athumani. Kangarubeta, kumbe ndo maana sikuoni kule pangoni. Sasa hivi unashinda huku baa, unamwagilia moyo. Sasa kumbuka Ratifa, na kudai mizagamuo yangu, na kudai mizagamuo Ratifa. Leo lazima unitoe upwiru hapa.
Athumani, naomba uniache, nina bwana wangu. Akikukuta hapa atakufanya kitu kibaya.
Kangarubeta, Ratifa, nakupenda wewe na huyo bwana wako. Leo hapa lazima kieleweke, na kudai mizagamuo wewe. Oya we mzee, mambo gani hayo ya kidwanzi unatuletea? Yaani from nowhere tu unakuja unamshobokea demu wangu, unamshikashika, alafu unajiamini sana, si ndio?
Baby, ni bora ulivyokuja, maana huyu babu ana tabia za hovyo, sijapenda.
Oya we babu mshamba, yaani unamshikashika tu demu wangu kama unashika nyanya za masalo, si ndio? Kwa hiyo unaleta ushamba mbele ya demu wangu, si ndio? Nakuuliza, unaleta ushamba? Bwana mdogo, kitu usichokijua ni sawasawa na usiku wa giza. Kula hii moja inaitwa changamsha bongo.
Oya mzee, unajua bado siamini. Yaani umeniletea utemi kwa demu wangu, alafu bado unanitia makofi.
Shua ini, mimi kwa majina naitwa Athumani Makofi. Leo umevamia msitu wa vibwengo, umeingia kwenye mfereji wa makofi. Kula hii moja inaitwa mpwapwacho. Ye bwana, umeniua.
Ui jamani, huyu baba atamuua mwenzake jamani. Kofi gani hilo mpaka ardhi inatetemeka? Yaani hadi pale tayari kashamuumiza. Jamani, pigeni simu polisi, hili ni tatizo ujue. Hii kesi itakuwa ya kwenu, sijui wenyewe.
Ratifa, pumbavu zako, unaniletea wagonjwa mimi. Mtu nimemlamba kofi moja tu tayari chari. Haya, peleka mzoga wako hospitali.
Athumani, mimi simo. Sifa zako wewe mwenyewe umempiga baba wa watu amezimia. Mimi naondoka, na akifa huyu, hii kesi ya mauaji ni ya kwako.
Jamani, mmoja kati yenu apige simu polisi. Mimi nimsaidie yule jamaa nimpeleke hospitali mapema, asije akatufia hapa.
Piga simu waje, mimi siogopi pumbavu zenu.
Yaani we babu, safari hii unaenda kuozea jela. Haiwezekani. Kila ukija hapa wewe ni vurugu, unapiga watu bila sababu, unawalamba makofi. Sasa kwa taarifa yako, safari hii lazima ukaozee jela.
Aisha Komwe, komwe kama jipu. Pumbavu zenu, mimi siogopi hata mnipeleke jela.
Aisha Komwe bibi yako sio mimi. Sijui unajiamini nini we hayawani. Ngoja tupigie simu polisi.
Alo, mimi naitwa Lucy, naongea kutoka baa ya Makuti Matatu hapa. Kuna ugomvi umetokea. Kuna baba mmoja kampiga mwenzake makofi kiasi kwamba huyo mtu amezimia na kupelekwa hospitali, na sijui kama amepona au la, maana yale makofi ni mazito.
Huyo mhalifu bado yupo eneo la tukio?
Ndiyo, bado yupo.
Okay, asante kwa kutoa taarifa.
Sasa mkuu, unaondoka alafu unatuacha sisi hapa pangoni na Shemtoi akiwa kwenye hali ya usokwe. Tutamsaidiaje huyu bwana? Ataishi hivi hivi milele?
Hivi we Kitundu, mbona unakuwa sio mwelewa? Muache mkuu wetu aende akapate mafunzo huko. Huenda akirudi atakuwa na uwezo mkubwa na ataweza kumsaidia hata Shemtoi. Sasa unang'ang'ania abaki hapa, unafikiri hata akibaki hapa tutaweza kumsaidia huyu Shemtoi? Kimuonekano unaonekana ni mtu mzima, lakini bado una akili za kitoto. Umeshindwa hata kulichanganua hilo swala. Karunde, hayo ni matusi sasa ambayo unajaribu kumtukana mme wangu. Kwani ukimwelekeza hakuelewi hadi umtukane? Naongea na wewe, naongea na Kitundu. Hebu tuliza kiharage huko.
Jamani, hebu tulieni kwanza. Hii hali inaonyesha kabisa kwamba nikiondoka hapa hapata kalika hapa pangoni. Ugomvi utakuwa ni kila siku. Sasa mimi niwaambie tu, mimi naondoka kwenda kuchukua mafunzo. Chonde chonde, sitaki huu ugomvi ambao hauna maana. Kaeni kwa kutulia, wakati mimi napata mafunzo huko, nyie wekeni mipango ya kumdhibiti Athumani na kuona mnamsaidia vipi mzee wetu Shemtoi. Kitundu, jukumu la kudhibiti usalama na utulivu kwenye hili pango na kuachia wewe.
Sawa mkuu, mimi nikutakie kila laheri na pia nikuaminishe tu kwamba hawa mabinti mimi nitajitahidi kuwaweka sawa, hakutakuwa na mpasuko wowote ule.
Kwaherini. Hivi unanielewa ninachokwambia? Nimesema nyoosha mikono yako juu, upo chini ya ulinzi.
We bwana mdogo, kwani lazima kunyosha mikono juu? Kama mimi mwenyewe nipo tayari kwenda kituoni bila kunyosha mikono juu, hapo vipi?
Mzee, unajua mimi sipendagi ubishi. Mara ya mwisho nakwambia, weka mikono yako juu, upo chini ya ulinzi.
Bwana mdogo, unajitahidi kukaza sauti lakini wapi? Mie sikuogopi. Na nimekwambia kwamba mikono mie siweki juu. Kama tunakwenda kituoni twende, lakini kuweka juu mikono hiyo sahau, siweki.
Mimi sipendagi dharau. Nitakusiliba makofi leo wewe, na makofi yataanzia hapa hadi kituoni.
We bwana, sasa hapo kwenye makofi umenileta nyumbani. Mie ndo mfalme wa makofi duniani. Kwa majina naitwa Athumani Makofi. Kula hii moja inaitwa kionja mchuzi.
Allah, Allah, Allah.
Athumani, sogea hapa nikuonyeshe.
Tulia bwana mdogo, mimi si Athumani, naitwa Dr. William. Bado tunakufanyia matibabu.
Shenzi sana huyu. Yaani ameleta ugomvi baa, kampiga mtu, kamzimisha. Sasa hivi yupo hospitali huko na hatujui afya yake inaendeleaje. Haitoshi ananilamba makofi na mimi. Haya, mpeleke selo huyu. Tena mfungie selo moja na kishoka ili azagamuliwe.
Mkuu, hivi unahisi ni sahihi kweli kumweka huyu mzee selo moja na kishoka? Kumbuka kishoka tumemtoa kule kwenye zile selo za chini kwa sababu ni mkorofi sana, anawapiga wenzake na anawafanyia vitendo vya ajabu. Sasa huyu mzee wa watu si hatari hii?
Mie nataka mnifungie huko huko kwa kishoka. Binti, usinipeleke sehemu nyingine yoyote zaidi ya huko kwa kishoka. Nipelekeni kwa kishoka.
Allah, Allah.
Jamani, mimi kama ndio kiongozi niliyebaki hapa kambini, sasa naona nianzishe mjadala wa kutafuta njia za kumsaidia mzee wetu Shemtoi. Ah, jini mahaba, Kitundu, jini mahaba amenipanda.
Huyu naye kaanza umalaya. Leo afe kipa, afe beki. Mume wangu humtoi hapa.
Ah, Kitundu, nakufa mwenzio. Twende ukantoe upwiru, nina jini mahaba.
Kitundu, leo hapa hatoki mtu. Yaani ili muone kwamba mimi ni mgomvi, maana hamjawahi kuliona varangati langu. Atoke mtu hapa leo.
Karunde, mimi mwenyewe jini mahaba kanipanda. Twende tukutane msitu wa mizimu.
Ah, Malikia, utalijua jiji. Kitundu leo naenda kushinda naye msitu wa mizimu, lazima akanitoe upwiru. Hawa mbona wamezidi umalaya? Na leo haiwezekani, nawafata huko huko msitu wa mizimu, haiwezekani kabisa. Wewe naye nini Shemtoi, sokwe mkubwa wewe. Niache mimi niende nikawashe moto huko. Naona Karunde ananiletea ushenzi. Ngoja niende nikamwonyeshe cha mtema kuni. Mimi namtaka huyo huyo Kishoka, katili, gaidi, nipelekeni kwa Kishoka. Nataka kukaa selo moja na Kishoka, pumbavu zangu. Namtaka Kishoka. Hivi wewe unamjua Kishoka vizuri wewe? Utauponza Kishoka wenzako huku wamemshindwa hadi tukamuhamisha selo. Alafu wewe unang'ang'ania kwenda kukaa na Kishoka. Ngoja akakufanye tukio la ajabu huko, ushindwe hadi kukaa chini.
Sasa wewe kwa sababu unajiamini na unajifanya huogopi mtu yoyote hapa, tunakuweka selo moja na Kishoka. Afande, hakuna kumfungulia huyu mtu hadi majogoo.
Hata msiponifungulia mwezi mzima, nipelekeni. Yaani namuonea huruma huyu atakavyoenda kushikishwa ukuta. Na vile Kishoka tumemhamisha na wenzake, sasa hivi mwezi umepita, atakuwa na ugwadu kama wote.
Ye mwenyewe si ametaka kulicheza segere? Mvalishe sare za mfungwa, mtie selo moja na Kishoka, mpelekee Kishoka ili diko.
Sawa mkuu. Sasa bebi Kitundu, tuingie kichakani tumalize mambo yetu, alafu turudi zetu pangoni.
Hiyo haipingwi Karunde.
Pumbavu nyie, yani hapa leo haichezwi mechi. Nitawafuatilia kila sehemu mnayokwenda.
Kunya ngisi, we Malikia, kwa nini umetufata huku tena? Huku hutakiwi kuja. Mimi nimekuja kumpa dawa mwenzako, kwa sababu kama ilivyo kawaida, mimi ndo nimeachwa pale pangoni ili niwachukulie uangalifu. Sasa Karunde kama amepata shida ya jini mahaba, lazima mimi nimsaidie. Sasa wewe unataka nini tena?
Ah, jini mahaba, Malikia naomba utupishe nipewe dawa. We mjinga nini? Kama una jini mahaba, nenda mtaani katafute wanaume, sio kwa mume wangu. We unaumwa nini? Ndiyo naumwa, upwiru umenikaba koo. Kitundu, twende ukanitapishe nyongo.
Mimi pia jini mahaba amenikaba koo, twende Karunde tukatwane upwiru.
Nyie acheni sifa na umalaya ujue. Turudini kilingeni tukaweke mipango ya kumsaidia Shemtoi. Hayo ndo maagizo ambayo ameyaacha mkuu wetu, sio haya mambo ambayo mnayafanya nyie. Huu ni umalaya, twendeni.
Ah, hatuendi hadi kieleweke hapa leo.
Na mimi siondoki hapa, na nitawafuatilia kila kona ya msitu.
Karaba, umefata nini tena hapa? Zile baruti nilizopigwa, yale mabomba, bado tu hujarizika. Unanifuatafuata, unataka yule bwana aje tena hapa anivunje fuvu. Atanivunja fuvu la kichwa yule bwana.
Mpinda mbavu, hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Mbona muoga sana wewe mwanaume? Yaani kofi moja ulilopigwa umekimbia. Kweli wewe unafaa kuwa mume wangu?
Kwa bomba zile anazopiga yule jamaa, kwa kweli mimi siwezi kuwa mume wako Karaba. Yule jamaa sio kwamba anapiga makofi, anatwanga makofi. Sasa kwa hali ile mimi sifai kabisa kuwa mume wako, niache Karaba.
He, we mwanaume. Sasa wewe tofauti yako kati ya wewe na Mwajuma ni ipi?
Mimi na Mwajuma hakuna tofauti, ni kitu hiki kimoja. Yaani ni bora niwe Mwajuma, niite Mwajuma kwa kweli, lakini sio kukutana na makofi ya Athumani. Sikubali, yani sitaki Karaba, hunishawishi tena.
Mpinda mbavu, unajua mimi nakupenda. Twende basi nyumbani kwangu tukayamalize.
We, naijua vizuri hiyo. Huo ni mtego. Nyumbani kwako Karaba mimi sikanyagi. Ondoka hapa kwanza, mimi nimekwambia sikutaki. Oya wameniletea nyama, supu, kitoweo, mboga. Oya, walijuaje kwamba nina upwiru? Oya, nina upwiru, nina ugwadu. Unaujua ugwadu wewe?
Kishoka, walijuaje kwamba nina ugwadu, nina upwiru? Wamenileta kwenye mboga. Leo hapa hatoki mtu.
Oya Endezi, uruhusi kujibu chochote hapa. Mimi ndo Kishoka na huu ndo utawala wangu. Unaiona hii rumu? Ukishaingiaga hapa, wewe ni mboga yangu. Mimi nina uwezo wa kufanya kitu chochote na hakuna mtu wa kunisogelea. Sasa leo nakushikisha ukuta. Nakushikisha nini? Sema ukuta. Sema ukuta.
Sisemi, na mimi sikuogopi hata ukaze sura kiasi gani. Mimi kwangu nakuona kama Aisha Minenguo. Wewe ni Aisha nani?
Aisha Minenguo.
Oya, unajua siamini ninachokiona. Yaani mtoto mdogo kama wewe unaniita mimi Aisha Minenguo? Mimi Aisha Minenguo mimi? Afu kwenye himaya yangu kishoka katili unaniita mimi Aisha Minenguo? Oya, oya, unanijua vizuri mimi? Oya, ti sheria. Yaani ukiingizwa kwenye hii rumu wewe ni mboga. Yaani wewe ni mboga yangu mimi. Unatakiwa unisikilize mimi kila kitu. Yaani kila kitu unachokitaka wewe unatakiwa ukifanye. Oya, ujue unavunja sheria ujue.
Sasa bwana mdogo, ni zamu yangu ya kujitambulisha. Mimi naitwa Athumani Makofi, ili uone kwamba mimi sikuogopi na upara wako huo kama lami mpya, na kupiga hii moja inaitwa kichekecho.
Oya, sheria imevunjwa. Yaani nina miaka 45 hapa gerezani, sijawahi kupigwa kofi na mtu yoyote hadi askari. Alafu wewe mtoto mdogo unanipiga kofi mimi?
Barabara ya leo uliopita ina matope, umeteleza moja kwa moja, umeingia kwenye mfereji wa makofi. Kula hii moja inaitwa kipweteko.
Ah, we mzee, hivi ushawahi kupasuliwa? Nakuuliza, ushawahi kupasuliwa? Wewe unanichukulia poa eti eh?
Pumbavu, kishoka, leo nimekuja kukuchakaza mashavu. Kula chuma hiyo.
Kunyangisi, kunyangisi, huyu afande kaniletea mtu gani huyu? Oya, acha sifa ujue, utanipasua fuvu wewe.
Kishoka, umenambia wewe ni mafia. Onyesha sasa umafia wako, la sivyo na kusiliba makofi hapa hadi masikio ya zibe.
Respect mwanangu, ninakuheshimu mwanangu, nawasha moto kweli. Utaniua we bwana, tulia basi.
Kanga rubeta, kishoka, eti wewe ndo unajiita mbabe wa gereza. Kwangu mimi wewe ni sawa na Mwajuma Nyadundo. Wewe ni nani kwangu?
Mimi ni sawa mimi.
Sema Mwajuma Nyadundo.
Mimi ni sawa na Mwajuma Nyadundo. Ila wewe bobu huwezi ukanitawala kirahisi kiasi hicho.
Pumbavu, bado unaleta mgomo eh? Kula hii moja inaitwa kibenga utumbo.
Kunyangisi, afande, njoni mumtoe huyu bwana, atantoa meno mimi huyu.
Huko kwenye selo ya Kishoka, mbona nasikia kuna kelele? Kuna shida gani? Wakati Kishoka mimi najua huwa anamalizaga mambo yake kimya kimya tu. Leo vipi? Hebu nenda kaangalie kuna jambo gani linaendelea huko.
Mimi mwenyewe sielewi mkuu. Ngoja niende nikalifanyia uchunguzi hilo. Nondo mwanangu, mimi mama yako nimekuhangaikia, umepona. Huna kigugumizi tena. Naomba utulie hapa nyumbani. Tuliza kabisa huo mdomo wako wa ndege hapa nyumbani. Achana na Athumani, atakuua yule. Haya.
Mama, mimi nimekuelewa na nishajua kwamba saizi Athumani sio mtu mzuri sana kwangu. Ni bora nitulie tu, nisimfuatefuate kwenye anga zake. Mimi nitatulia mama.
Unasemaga hivyo hivyo Nondo, lakini mashetani yako yakianza kukupanda, sijui miwasho, sijui unawashwa wapi, unaanza kumtafuta Athumani popote alipo, unamchokoza, atakuumiza yule, achana naye. We tulia, jifunze uchawi vizuri, baadaye utakuja kuwa shujaa mzuri, utamdhibiti Athumani. Ila sio sasa, wewe bado kinda sana kwa Athumani.
Sawa Bichulu mama yangu, mimi nimekuelewa.
Nafikiri tuanzie hapa, nikupe uchawi wa moto uende ukamteketeza Athumani, na hii ndio itakuwa hatua yetu ya mwanzo kabisa katika harakati za kukupatia nguvu bwana Bungubungu. Kwa hiyo Kishoka, unataka kutuambia kwamba umeshindwa kumdhibiti huyu mtu?
Afande, naomba mumtoe huyu bwana, mimi nimemshindwa kwa kweli. Huyu jamaa anakung'uta makofi kama hana akili timamu. Aisee, mimi nimemshindwa, mtoeni hapa.
Hii hata siamini kwa kweli. Kishoka, mbabe wa gereza, leo umekalishwa na huyu babu, huyu Athumani huyu. Ana kitu gani huyu cha kukutisha wewe?
Afande, huyo bwana mimi amenishinda kwa kweli. Labda niwashauri tu, mpelekeni kwa Dungamawe. Dungamawe anaweza akamdhibiti huyu bwana, ila mimi nimeshindwa.
Nipelekeni kwa Dungamawe. Namtaka Dungamawe, pumbavu zake. Yuko wapi? Afande, nipeleke kwa Dungamawe.
Unajua bado siamini kwamba Kishoka mbabe wetu wa hili gereza amekalishwa na mtoto laini laini kama wewe.
Bwana mdogo, mimi sio laini laini. Hizo nywele zako kama matawi ya mpapai yasikufanye uwe na kiburi.
Sasa mzee, hapa ni sawasawa na kuingizwa kwenye kisima cha mamba. Wamekuingiza kwenye kisima cha mamba mzee wangu. Mimi naitwa Dungamawe. Unasikiaga Dungamawe? Hapa unagongwa mawe mpaka unakuwa na kichaa. Kwanza kabla ya yote, ngoja nikupe mikakati ya hapa. Hapa leo unalala ukutani. Unakujua ukutani? Unalala ukutani na sheria za hapa ndani kwenye selo yangu mimi unalala bila nguo. Yaani leo utanitambua vizuri kwamba mimi nani. Mimi ndo Dungamawe. Sema Dungamawe. Sema Dungamawe.
Dunga mawe ya nyoko. Tena kwa taarifa yako bwana mdogo, unitishi hata kidogo. Wewe ndo utalala ukutani. We bwana we, umevaa nini mkononi? Mbona makofi yako yauma kama nimepigwa na nondo?
Nisikilize kwa makini wewe. Mimi sio kishoka, mimi naitwa Dungamawe. Unamjua Dungamawe wewe? Sasa kwa taarifa yako leo unakula kichapo, alafu ukutani unashika. Unashika ukutani hadi majogoo.
Halala, we bwana we, hapa nitarudi, ngoja nikajipange.
Ha, alafu kumbe ni mchawi. E bwana, mbona kama nimejichanganya?